Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa Richter 7.4 lililotokea kwenye pwani ya mashariki ya Taiwan siku ya Jumatano na kutoa tahadhari ya tsunami katika kisiwa hicho na kwa mataifa jirani. Eneo hilo linapatikana takriban kilomita 18 kusini mwa mji wa Hualien wa Taiwan, kulingana na kituo cha wanajiolojia wa Marekani. Martha Saranga na maelezo zaidi.
Wataalamu wanasema hili ni tetemeko la ardhi lenye nguvu zaidi kushuhudiwa nchini Taiwan katika kipindi cha miaka 25. Mamlaka inayosimamia utabiri wa hali ya hewa nchini Japan imesema pwani ya kusini magharibi mwa Japani inataraji kushuhudia mawimbi ya hadi mita 3, huku wataalamu nchini Ufilipino wakitoa pia tahadhari ya tsunami. Navyo vyombo vya habari vya serikali nchini China vimearifu kuwa tetemeko lilisikika katika sehemu za jimbo la kusini mashariki la Fuji nchini China. Jonathan Teitel kutoka kituo cha utafiti cha jiolojia nchini Marekani amesema tetemeko hilo linaweza kuwa na athari kubwa sana.
The shake intensity was very high.
Nguvu ya tetemeko ilikuwa kubwa sana.
That can be very dangerous, especially if the region that's shaking is, let's say, the sediment bed was sand or an old riverbed or an old lake bed.
Hiyo inaweza kuwa hatari sana, haswa ikiwa eneo ambalo linatetemeka, tuseme ardhi yake ni mchanga au mto wa muda mrefu, basi kutakuwa na athari kubwa sana.
It's going to be a pretty substantial impact.
Ikiwa hili tetemeko litakuja kwa nguvu hiyo, basi tutarajie mtikisiko mkubwa kuathiri ardhi.
If this is hovering around that depth range, we would expect a lot of energy to get to the surface.
Mnamo Septemba mwaka 1999, tetemeko la ardhi lililokuwa na kipimo cha Richter 7.6 lilipiga Taiwan na kuua watu 2400 na kuharibu majengo 5000. Tetemeko la ardhi la Jumatano limepiga mwendo wa saa 2 kasoro dakika 2 saa za Japani katika kina cha kilomita 15.5 na kuanzisha angalau mitetemeko 9 yenye ukubwa wa Richter 4 au zaidi. Picha za kwenye vyombo vya habari vya nchini humo zinaonyesha majengo ya makazi yaliyoporomoka na watu wakihamishwa kutoka kwenye nyumba na shule walizokuwemo. Athari za tetemeko hilo pia zimetajwa ni pamoja na uharibifu wa magari na kuvurugika kwa vitu ndani ya majengo ikiwemo maduka kutokana na mkanganyiko, kulingana na video zilizochapishwa na kituo cha utangazaji cha TVBS. Aidha, picha za video kutoka mji mkuu wa Taiwan, Taipei, zilionyesha baadhi ya majengo makubwa yakitikiswa. Bado hakuna taarifa kuhusu majeruhi.
Ni taarifa yake Martha Saranga.